Wanataka kugombania kitu gani? Ila huyo aliyewakusanya bwana kuja nao Tanga, kwanza alikuwa haijui Tanga, na lao angeijua Tanga wala singekuja Tanga.
Haiwezekani.
Kwa hiyo amekuja Tanga kuja kutanga Tanga, na ameiona Tanga na ametanga Tanga, na kweli huko alikorudi sasa huko habari anayo.
Miguu inawaka moto.
Asijaribu na asijaribu asijaribu. Angalia kuna wazee wakubwa vigogo wenyewe wamenyamaza, wako hapa Tanga wamenyamaza kimya. Sasa yeye anajifanya kwamba oh, Maulidi baraza nje.
Sasa maulidi
Mtoto mdogo, mtoto mdogo, huijui baraza nje. Wewe umeona maandishi tu lakini huijui.
majazi
Kwanza fihi mafihi katika akhlaki yako, fihi mafihi. Asijui umzima wewe mtu, wewe kijana. Sio amefukuzwa wewe mtoto huyu.
hii wa mafi
Kwenye mamlaka za watu umeshafukuzwa. Sasa kama umeanza kufukuzwa kwenye mamlaka za watu, je, kwa Mungu? Sasa umekwenda na maji, jirekebishe, jirekebishe.
Ndio umekwenda na maji.
Angalia hicho kitabu ulichokitupa cha baraza nje. Ncha nani?
Na mna nini ndani?
Na kuna nini ndani?
Sasa hii hayo yaliyo ndani hayo ndio yatakuadhibu, utapigwa na yaliyo ndani.
Anasifiwa nani ndani ya hicho kitabu?
Majambo mazito.
Hata Sheikh Abubakar alisema rudi tena ukasome Riyadhi au Madina, tena ukasome sana. Wewe bado uko nyuma. Wewe bado uko nyuma. Rudi, rudi, rudi ukasome kijana. Rudi. Hebu angalia nini unachokitafuta.
Sipende kuhadisiwa, mkisikia vitu kuna vitu ukivisikia Tanga vinazungumzwa, usikubali kuhadisiwa.
Watafuta kupingana na mtumi, sio unapingana na mtu, sio unapingana na fulani. Wewe unapingana na mtumi, na mtume hutamweza abadan, abadan, abadan.
La ilaha illa Allah, la ilaha. Hapa bwana, ndugu mtazamaji unatizama, tupo katika moja ya visima vya elimu hapa ni katika chuo cha Kiislamu Markaz ya Kiislamu Shamsul Maarifa. Wanakwambia mtu yoyote anayetaka kupambana na maulidi, mtu yoyote anayetaka kupambana na hivi vitabu vya maulidi, basi atambue kuwa anapambana na mtume. Sasa wewe ugomvi wako baina na mtume, jiandae shekhe, jiandae ndugu yangu Muhammad Bachu. Watu wa hapa Tanga wanasema umekuja Tanga na huja ulichopata Tanga umekuja kutanga Tanga, na kweli hiyo ni part 1, part 2 inakuja. Yaani mashekhe zetu hawasemi, tunasema sisi wanafunzi. Hiyo ni part 1, part 2 inakuja.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim, amma ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu wa alihi wa sahbihi wasallam. Sisi tunashukuru sana kwa kupata neema kubwa ya kuwa katika viwanja ambavyo ni mambo ilmi hapa Mahad Shamsul Maarif Alislamia. Jana tulikuwa changamano kule, tumejionea kujionea, lakini tumepata faida kubwa kwa shehe wetu ambaye ni Sabasil Kubra, kadiri alivyotabahari na elimu aliyokuwa nayo. Lakini pia tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya na mkinge na shari za mahasid na kila ambaye ni mbaya, kwa sababu ya elimu yake aliyokuwa nayo. Yule ni mtu wa kutegemewa katika jamii, kadiri alivyomtetea Sheikh Jaafar mwenye baraza nje. Lakini alasafu shadidi, tumemuona kijana ambaye ni wajuzi juzi kajitokeza na kudai kwamba kina Sheikh Jaafar ni watu ambao walikuwa ni wapotevu, na katika maneno yake ilileta matata kidogo. Alimwambia ni mwanachuoni mkubwa, lakini baadaye akasema ni katika wapumbavu ambao wameleta maneno ambayo ya urongo ndani ya baraza nje. Challenge iliyomo ni kwamba Sheikh Jaafar elimu yake aliyokuwa nayo mpaka leo tunaona athari za kuacha vitabu. Wewe kijana wa juzi unatabahari kwamba na kudai kwamba Sheikh Jaafar ameleta uongo katika baraza nje. Sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu akuongoze na akuhidi na uweze kujua thamani ya mashehe, kwa sababu una tatizo ambalo la kutokujua thamani ya mashehe. Na ka Mungu kama mtu kamnyima kwamba hana thamani na mashehe ni hatari sana, kwa sababu huwezi kuwa na msimamo uliokuwa sahihi na kudwa iliyokuwa sahihi isipokuwa uwe na msimamo na mashehe. Mimi haya yangu kwa ufupi, kwa uchache haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu wa baraza nje waendelee na kazi yao, maulidi yetu tuendelee nayo. Sheikh Jafar hakukufurisha kitu chochote pale isipokuwa ni uelewa tu wa wale mabwana.
Kijana anaitwa Muhammad Bacho, yeye jana ndio alikuja akifanya muhadhara na Sheikh Sabasil Kubra. Habari zilikuwa ni nzito.
Alijaribu kudanda katika kuichangua Barazanje, lakini walillahi alhamdu hakufaulu. Alitumia jazba nyingi na alifeli. Shekhe Sabasil Kubra alijaribu kudanda katika Nyushahidi, yeye hakuweza kufanikiwa kudanda katika Nyushahidi. Alikuja na mashekhe wake, wallahi alazim, baada ya muda walikimbiana wote. Habari ilikuwa ni kubwa na ni nzito, viwanja viliwaka moto Tangamano. Sabasil Kubra mimi binafsi nilikuwa namsikia, lakini jana kwa macho yangu na kwa kumsikia kwa sikio langu na kumuona kwa macho yangu, habari za Sabasil Kubra, asijaribu mtu mwingine kumtaka Sabasil Kubra, ule ni moto mwingine. Asijaribu hapa Tanga kujitokeza mwahabi mwingine au nani kumtaka Sabasil Kubra. Na Sheikh Yusuf Diwani jana hakusema chochote, hakuzungumza chochote, kwa sababu yule aliyetuleta afanye kazi alimaliza kazi, sasa yeye azungumze nini? Na yule ni mwanafunzi, yeye azungumze nini? Na habari zenyewe ndo zile. Waliouona muhadhara wa jana wao ndo watautathmini. Na mimi hakuna hata mmoja alikuwepo, hata mmoja, hata mmoja.